Naam, karibu tena mtazamaji, unaendelea kutazama Darubini ya Channel 1. Kumbuka vile vile unaweza kutupata mbashara pale Facebook, YouTube na Twitter at KBC Channel 1 na vile vile at Serafin_Robi. Tukiendelea ni kwamba maelfu ya Wakenya wameathiriwa na mvua kubwa inayoendelea kunyesha katika sehemu nyingi nchini. Familia 825 huko Tana River zimeathiriwa na mafuriko huku idadi ikitarajiwa kuongezeka. Kulingana na mshirikishi wa shirika la Msalaba Mwekundu katika eneo la Pwani, Hassan Musa, nyumba na barabara zimeharibiwa katika kaunti za Tana River na Lamu. Hii hapa taarifa kamili naye Khalid Abdullahi.
Familia nyingi zimeachwa bila makazi baada ya nyumba zao kusombwa kufuatia mvua kubwa inaonyesha katika maeneo tofauti nchini. Akizungumza na KBC kwa njia ya simu, mshirikishi wa shirika la Msalaba Mwekundu katika eneo la Pwani Hassan Musa alidokeza kuwa takriban nyumba 825 zimeathiriwa na mafuriko katika kaunti ya Tana River.
So far for Tana River, yes, we have 825 people, I mean households affected. And this is mostly in part of Tana North, area of Umoja, Dairy. These are areas that are maroon. And of course, the number may increase depending on the flow of water from upstream.
Hassan amewahimiza wakazi kuhamia maeneo ya juu kufuatia uharibifu uliosababishwa na mafuriko.
And now we have actually sent our early warnings that they need now to move to higher grounds, because if you look at water level in Garissa bridge there, it was reading 5.55, today is reading 5.4, meaning in the next few days, the people in the lower Tana, I mean that is Tana Delta, they need to move because definitely after 24, 36 hours, they'll definitely have the same effect.
Haya yanajiri huku wakazi katika kaunti ya Tana River, hususan wale wanaoishi kando ya mto Tana, wakihimizwa kuhamia maeneo ya juu. Mbunge wa Garsen Ali Wario na mwenzake wa Galole Said Hiribae wamewaonya wakazi dhidi ya kukaidi ushauri wa idara ya kutabiri hali ya anga.
Naomba nyinyi watu wangu, saa hii msingoje kuathirika zaidi, mwanze kutoka huko juu, pande za juu, kwa sababu hii mvua ni nyingi na itaanza kunyesha nyingi zaidi.
Tahakikisha tuzungumze na serikali ili kwa wakati huu ambao kwa ni mgumu, tunaweza tumeitisha relief food kwa wale ambao kwa wamehitajika, kwa sababu wameondoka katika makazi yao wameenda sehemu nyingine.
Sehemu kadhaa za Tana Kaskazini ikiwemo mji wa Hola zilisombwa na maji huku watu wakilazimika kuyahama makazi yao. Kwingineko, wakulima katika kaunti ya Mandera wanakabiliana na hasara kubwa baada ya mashamba yao kusombwa na mafuriko yaliyosababishwa na mvua unayoendelea kunyesha katika eneo hilo. Wakulima wa Mandera Mashariki, hususan katika mpango wa makazi wa Border Point 1, ndio walioathirika zaidi, wakipoteza zaidi ya ekari 35 za mashamba.
Iko watermelon, iko kitunguu, iko mahindi, iko spinach, iko pilipili, iko maharawe, iko vitu mingi. Na karibu hii shamba inakaribia karibu milioni 1 hasara.
All their farms, food is all gone, and they're appealing to our offices. And I would urge the national government to come in handy and support the farmers of Mandera.
Khalid Abdullahi, Darubini.